Yetu kwamba mmeendelea kushiriki katika ibada ambazo kwa sababu ya vile hali ilivyo tunaendelea kuwaletea kila Jumapili kupitia mitandao. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunasema ni asanti asubuhi ya leo kwa kuwa umetupa uhai, umetupa afya njema ya mwili. Hata kukiwa na magonjwa ambayo yako miongoni mwetu, tunakushukuru kwa sababu umeendelea kutulinda. Kuwa pamoja nasi wakati huu ambao tunaanza hii ibada, andamana nasi, Roho wako awe miongoni mwetu, ndio atuongoze kufanya kulingana na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Ebenezer, Ebenezer.
Ebenezer, what a wonder you are. I love you so much, Ebenezer. Ebenezer, what a wonder you are.
Jehovah Shalom, Jehovah Shalom.
Jehovah Shalom, what a wonder you are. I love you so much, Jehovah Shalom.
Oh,
Jehovah Shalom, what a wonder you are.
Jehovah Nisi, Jehovah Nisi.
Jehovah Nisi, what a wonder you are. I love you so much, Jehovah Nisi. Jehovah Nisi, what a wonder you are.
Jehovah Jireh, Jehovah Jireh.
Jehovah Jireh, what a wonder you are. I love you so much, Jehovah Jireh. Jehovah Jireh, what a wonder you are.
Jehovah Jireh, Jehovah Jireh.
Jehovah Jireh, what a wonder you are. I love you so much, Jehovah Jireh. Jehovah Jireh, what a wonder you are.
Nani kama wewe Bwana?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Nani kama wewe Bwana?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Ni nani kama wewe Bwana?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Ni nani kama wewe Bwana?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu Mwokozi.
Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twaja mbele zako asubuhi njema, twashukuru, twaabudu, twainua jina lako takatifu. Twasema ni asanti hata kwa hii nafasi ingine umetupatia tuwe katika jumba lako, ndio tuweze tukasikia neno lako Baba. Wale walioko kanisani na pia hata wale walioko nyumbani, tuomba Baba uwafungue masikio yao ndio waweze wakasikia kutoka kwako, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Tunaweza keti. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu Mwokozi.
Jumapili ya leo somo ambalo tutasoma linatoka katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 57 na mstari wa 58. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 kuanzia mstari wa 57 na mstari wa 58, na inasema hivi: lakini Mungu na ashukuriwe atupae kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Katika hili somo ambalo tumesoma asubuhi ya leo, hili somo ningetaka tuzungumzie juu ya ushindi katika Kristo, victory in Christ. Katika nchi yetu na katika dunia yote nzima Tumeona vile mambo yamekuwa magumu, ikafika wakati kukawa na ugonjwa, kukawa na mafuriko, kukawa na nzige, kukawa na njaa. Tulisoma juzi kwa mama ambaye alikuwa anachemsha mawe akichemshia watoto wake. Na wakati kama huu ndio shetani anachukua nafasi kuonyesha kwamba sisi tumeshindwa, kutuonyesha kwamba mashida yetu ni kubwa zaidi kuliko hata Mungu wetu. Sasa ikafika wakati badala ya kuwa washindi, wengi wetu tumekuwa waathiriwa. Lakini katika hiyo somo ambalo tumesoma, tumeambiwa ya kwamba Bwana Yesu ameshinda. Nasi pia kwa sababu alishinda, nasi tuwashindi. Tukiingia katika huo mstari wa 57, tunaona mambo matatu. Tunaona kwamba kuna ushindi katika Kristo. Kuna ushindi katika Kristo. Wakati Mungu alituumba na akatuweka katika duniani hii, alitupea ushindi katika Kristo. Kwa hivyo sisi tuwashindi katika Kristo. Tunaweza pata jambo la pili kwamba ushindi unapeanwa na Mungu. Mungu ndiye anapeana ushindi na anapeana ushindi kwetu ikiwa kama zawadi. Kama vile ametupatia uokovu, hata ushindi vile vile ametupatia kwa neema yake. Jambo la tatu ambalo tumepata kwamba ushindi unapatikana kupitia kwa Yesu Kristo. Ushindi unapatikana kupitia kwa Yesu Kristo. Ni kwa sababu Yesu alitulipia fidia. Akatulipia fidia wakati tulikuwa tumepotea. Akashinda kifo, akashinda magonjwa, akashinda hata njaa na mambo yote yale yote yalikuwa yanaleta shida. Changamoto zile zote zilikuwa zinapigana na binadamu. Mungu Bwana Yesu alishinda. Na kwa hivyo sisi tuwashindi kwa sababu Yesu ni mshindi. Amesema hivi katika kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 20, mimi nipo pamoja nanyi siku zote. Ako pamoja nasi siku zote. Kwa hivyo hakuna haja ya kusema tumeshindwa, hakuna haja ya kuogopa, hatuna haja kuogopa kila jambo lolote ambalo linatokea katika duniani hii, kwa sababu ametuahidi kwamba ako nasi siku zote. Akaongezea katika kitabu cha Yohana 16 mstari wa 38 akasema hivi, ulimwengu mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Ulimwengu mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Mimi nimeshinda ulimwengu. Ameshinda ulimwengu, na kwa hivyo na anajua kuna shida nyingi, lakini anasema ameshinda ulimwengu. Najua ameshinda ulimwengu, hatuna budi hata sisi kuwa washindi. Jambo la mwisho ambalo tunaambiwa katika huo mstari wa 57, tunaambiwa hivi, tumshukuru Mungu kwa sababu ametukabidhi ushindi. Jambo letu ama kazi ile tunatakiwa kufanya ni kumshukuru Mungu, kumwabudu, kumuinua kwa sababu ametupatia hii zawadi ya ushindi. Kwa hivyo ndugu zangu, dada zangu, kama vile mstari wa 59 unasema hivi, wacha tusome 58. Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, musitikisike, muimarike, musitikisike. Kizungu kinasema be strong and immovable. Be strong and immovable. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu ameshinda, nasi tu washindi. Hatuna haja, hakuna jambo lolote lile lingefanya tushindwe kama Bwana Yesu ameshinda. Na ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Mungu wetu ametushindania.
Mungu wetu, Mungu wetu ametushindania. Mungu wetu.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kipawa ya uzima ametupatia, kwa sababu tunajua ni wengi wamegojeka, lakini sisi Mungu amekuwa nasi na amekuwa msaada. Karibuni sana. Nataka kuchukua fursa hii kusema asante kwa sababu ya Wakristo wale ambao wamepeana chakula. So far tumeweza kupatia familia zaidi ya 40, na tunaomba Wakristo wazidi kusaidia wale ambao hawana uwezo. Tunajua wengi wetu wamesimamishwa kazi na biashara zingine zimesimama, na sisi ni juu yetu ya kuonyesha kwamba sisi ni ndugu wakati kama huu.
Jambo lingine ningetaka kusema ni kuhusu fellowships na departments. Departments zingine na fellowship wamenyamaza sana, na tunaomba kwa sababu tuko na WhatsApp za departments, watu waendelee kuzungumza. Tunasema ni asante kwa sababu ya teens department, wao wako very active na youth, na hata kama tunaomba wawe active, MU wapate kuwa active, na hata Sunday school teachers waendelee kuwa active. Let us keep fire burning. La tatu ni kuhusu stigma. Kuna watu tuliona juzi kwa TV, watu wa Murang'a wakisegregate ama wakiweka watu kando ambao familia zao wako na COVID-19 ama coronavirus. Ni wakati wetu sisi wa Kristo tuonyeshe upendo kwa hawa wapendwa. Kristo alipokuwa hapa duniani alionyesha upendo hata kwa watu waliokuwa na ukoma. Tafadhali, si wakati wa kujipenda, ni wakati wa kuonyesha upendo. Tunaendelea kusema asante kwa sababu ya kujitolea kwenu, kwa sababu ya fungu la 10 na matoleo mengine. Mungu apate kumbariki. Kanisa linakuhitaji na ministry inahitaji pesa. Kwa hivyo tafadhali endelea kupeana mchango wako ili kanisa la Kristo liendelee mbele. Ikiwa hutaweza kupeana, unaweza kuja siku ya Tuesday ama Friday na ulete mchango yako na Mungu atakubariki. Vika ama mimi nakuaga hapa kwa ofisi Tuesday na Friday. Ikiwa na jambo lolote ukitaka kuja tuombe, karibu sana. Na hata ikiwa ni wakati wa weekdays, unaweza nitumia message ama unipigie simu. Kwangu mlango uko wazi, karibu sana.
Tutakuwa na maombi ya mwisho. Tuombe. Tuendelea kulihimidi jina lako asubuhi ya leo Bwana Mungu wetu. Tunasema ni asante hata kwa hiyo nafasi umetupatia tuwe hapa katika hekalu lako kukuabudu. Tunajua kwamba dhidi ya yale ambayo yako hapa nchini na hata duniani kote, wewe bado ndiye Mungu, kwa sababu tunajua wewe ndiye mwanzo na wewe ndiye mwisho. Na wakati wote tutakuita kwa sababu sisi ni wana wako. Tunajua kwa muda ambao umeweka haya mambo yatakuwa ya kuisha, na ndio hata Wakristo wako waendelee kukusanyika katika hekalu ili kukuabudu wakiwa pamoja. Twakuita Bwana, uendelee kuwazingira na damu ya Yesu Kristo, ndio wawe na afya njema ya mwili, hata wasipatwe na hii maradhi ambayo imekuja. Zidi kuwa pamoja na wale ambao wako katika idara ya afya, wale ambao wanashughulikia wale ambao ni wagonjwa. Kuwa pamoja na wao wasio wa kupata hayo maradhi. Bwana, tutasema ni asanti kwa sababu watoto wako umewalinda. Tunajua wengi wamepoteza kibarua, wengine biashara zao zimeenda chini, wengine hawajui hata kesho watakula nini. Lakini kwa sababu Mungu bado uko katika kiti chako cha enzi na vitu vyote huwa vinatoka kwako, wakumbuke Bwana, wapatie chakula cha kila siku. Tunajua baada ya hii ugonjwa kuisha, bado utaendelea kuwapatia vibarua, utaendelea kuinua mabiashara, ndio tuendelee kukuabudu vile tumezoea. Ni asanti Bwana kwa sababu umetusikia. Twazidi kukumbuka wale ambao wameendelea kusaidia kwa kutoa tithe, kwa kutoa offertory, kwa kutoa pledges, kwa sababu injili ni lazima itaendelea. Bariki kila mmoja ambaye anaendelea kuwa mwaminifu kwa kutoa. Endelea kuinua biashara zao, endelea kuinua mapato yao, ndio wapate zao za kutosha kwa nyumbani, na wale ambao wanasaidia na pia za kusaidia kueneza injili. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Bwana Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalinda.
Mwenyezi Mungu awaangalie kwa wema wake na kuwafadhili. Mwenyezi Mungu aonyeshe wema wake na kuwapa amani na baraka. Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ipate kudumu nanyi pamoja na familia sasa na hata milele. Amen. Tunaendelea kusema asante kwa sababu ya fundi wa mitambo Saimo, Mungu akubariki. Tunasema asante kwa sababu ya praise team kiongozwa na Peter na James, Mungu apate kumtendea mema, na ndugu wetu Kamau na Jane, na hata sisi leaders tunasema asante. Mungu ambariki na mtendee mema.